Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Shalom.
Shalom.
Naam, una ushuhuda gani siku ya leo Mama Kijumbe?
Na ushuhuda wa kumtukuza Mungu kwa matendo makubwa anayonitendea katika familia yangu.
Mungu amekutendea nini katika familia yako Mama Kijumbe?
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Mungu ni mwema. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya familia yangu. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili yangu mimi mwenyewe, afya yangu. Hakika Mungu, nimemwona Mungu katika madhabahu hii. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Nilikuja Alhamisi jioni katika nyumba ya Mungu hapa, nikaja na binti yangu wa pili anaitwa Evelyn. Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Kwa nini unasema tumwache Mungu aitwe Mungu, Mama Kijumbe? Mama Kijumbe.
Aha, mbona unalia tena? Mungu aitwe Mungu. Haya, ngoja kwanza apunguze. Aha, karibu mwingine.
Naam, Mzee Kijumbe. Shalom, shalom.
Shalom, shalom, shalom kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nina shukrani. Nilikuwa Tanga kwenda safari. Namshukuru Mungu, ilikuwa safari ya mafanikio sana sana. Nimerudi jana, lakini labda nigusie lile ambalo mama ameshindwa kuliongea. Nikiwa Tanga, mama alinishuhudia. Yule binti ambaye wiki iliyokwisha na mimi alinitoka machozi, ndiye aliletwa na mama hapa. Alikuja hapa na shida ile ya kichwa na jicho kubwa ambalo hadi sasa Mungu ametenda, ganzi imekwisha. Na leo asubuhi akawa anatushuhudia kuna mama usiku jicho lile halioni, lakini akasema usiku aliona tochi inamulika kwenye jicho, akaambiwa tazama. Baada ya hapo ile tochi ikapotea. Anasema kuna mvutano, jicho linataka kuona lakini bado nazuiwa. Wazazi wangu mniombee. Tunamshukuru Mungu, ni hatua kubwa. Tunaamini Mungu atatenda, ataona.
Makofi kwa Yesu jamani. Kuna ushuhuda mwingine Mzee Kijumbe?
Tunamshukuru Mungu.
Asante sana, asante Mama Kijumbe. Nadhani sasa hivi utakuwa na nguvu ya kutudavulia yale ambayo Mungu ametendea familia yako. Na ulitueleza kwamba binti alipata changamoto ya macho na kichwa, na ulikuwa umemleta siku ya Ijumaa kupata maombi. Alhamisi mtumishi akawa amemwombea, mambo yakawa chini.
Asante kanisa kunivumilia, lakini chozi langu chozi la furaha. Sikujua kama nitakaa hapa eti nitakaa natoa machozi, kwa sababu nimeshalia sana. Nimelia halafu tena na majani, hata usingizi nikawa sina. Unajua katika watoto, mtoto mmoja anapopata shida, mama anahangaika sana, wazazi wanahangaika sana. Watu tunajiuliza kulikoni? Mungu yupo. Yule kwa kweli mimi sikujua Eva kama atakubali kuja hapa. Nilimtukuza Mungu sana kwa matendo makubwa. Namjua mwanangu, njia aliyokwenda naijua. Lakini siku ile babake alipopewa
Maagizo.
maagizo na mtumishi wa Mungu, akaniambia mama mjomba, akasema mtumishi kanipa maagizo, akaambia sasa, akasema twende kwa bibi. Tukaenda tukafanya yale maagizo Kijumbe aliyoambiwa, kile kichwa kikaacha pale pale. Alikuwa analia na kichwa mpaka nyumba nzima tunalia, na baba yake analia, mzee huyu. Lazima nishuhudie jamani.
Makofi jamani.
Mzee ameshuhudia, lakini nimeona mimi kwa sababu yalikuwa katika moyo wangu, nimtukuze Mungu kwa matendo makubwa ambayo anatenda katika familia yangu. Haya, tumekuja hapa tena, nikaambia kichwa, nasema kichwa toka baba aliponiombea siku ile, kichwa hapana. Haya, twende sana hapo na wifi yake aliyekuwa amemshawishi, maana kwa kubali haja kiujanja, yeye ndio na mke wake. Jamani, haya, toka nini, nendeni kuja hapa. Kweli alikaa nyonge kule.
Anamfahamu Furaha. Kaja baadaye rafiki yake akamleta hapo nilipokuwa nimekaa mimi. Nataka kusema nini? Yaani kufika hapa kwa mtumishi akaja awameombewa, maana kalikaa hivi kiunyonge kiunyonge. Ambia kichwa kinauma tena. Hapa tuko kwenye nyumba ya Mungu, lazima awe na hofu. Afika haya, mtumishi akaanza kuomba. Mpaka leo ananiambia, unigusi tena mkono wako wakati mtumishi alisha kuombea, huwa unanigusa gusa. Alafu ananiambia uso wangu upoje? Ndio uso wako mbona umerudi sasa unaonekana kama mtu kama vile. Nasema Mungu ni mwema. Kwa hiyo anapenda niwe nagusa tu. Naambia mbona kanzi ilishaisha? Anasema imeisha, hata uvimbe umeisha. Sasa ndio nilikuwa nasema kila nikika huo unanigusa gusa, unanigusa gusa, nikamwambia ilikuwa imekwenda imeisha pale pale kanisani, sio nikugusage kila siku. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini tena katikati ya wiki nafanya jitihada tena.
Asante sana Mama Kijumbe. Asante sana. Karibu kwa ushuhuda.
Haleluya. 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 Haleluya.
Hallelujah. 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 Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya inaweza kukuinua. Haleluya inaweza kukuponya. Haleluya kwa Bwana. Shangilia haleluya. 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 Yu hai mwana-kondoo. Yu hai mwana-kondoo. Yu hai Kale kajaribu nimeshinda. Na sasa ninashangilia uhai. Na sasa ninashangilia uhai. Ninashangilia uhai tena. Ninashangilia uhai tena. Ninashangilia uhai. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha ipo. Fumba macho yako tumshukuru. Jehova mtukufu, tunakushukuru, asante kwa kuwa wewe tu ndiye utendaye. Hakuna mwingine tupaye uhai isipokuwa wewe. Nasi tukushukuru kwa sababu wewe ndiye neno lile Bwana. Twalitanguliza ili lije na lituponye. Lisifike tu kwa kupita kuelea juu ya watu, bali liingie ndani yao. Mimi si chochote si lolote, bali wewe uongoze na kutawala kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu na utukufu. Nazuia kila distraction ya shetani, naipinga, naikataa, naitoa katikati yetu na kuitupa katika mashimo marefu. Acha Roho Mtakatifu uongoze mwanzo mwisho wa neno hili na ibada hii, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen, amen. Mchana wa leo ambao niseme ni asubuhi, kwa sababu kwa majira ya mbingu kwa muda huu ni saa 1:07 kwa majira ya mbingu. Kwetu hakuna milima mimi, kwetu hakuna mabonde wala hakuna upepo, mbinguni amani na raha. Kwetu hakuna milima, kwetu hakuna mabonde, oh, wala kuna upepo mbinguni amani na raha. Oh, nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka, natangaza, nimeogelea kwenye mto wa damu ya Bwana, nimeogelea, nimeokoka. Sema nawe umeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, umeogelea, umeokoka. Kila mmoja ameogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, ameogelea, ameokoka. Sisi sote tumeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, tumeogelea, tumeokoka. Kwetu kuna milima mingi, Habari za kwetu ambao kwetu hakuna mawaa. Haleluya. Kwetu hakuna watu wachovu. Kwetu natangaza. Oh, natangaza habari za kwetu. Nikiwa nawahabarisha habari za kwetu. Za kwetu, siwahabarishi habari za Tanzania. Siwahabarishi habari za Marekani. Siwahabarishi habari ambazo mnazifahamu, lakini nawaambia habari za kwetu, ambao kwetu, oh haleluya, oh, hakuna watu wachovu, hakuna watu wenye machozi, hakuna watu waliokaukiwa, walioshindwa, waliokufa kufa, hakuna kwetu. Natangaza katika mji wa kwetu. Oh, natangaza katika mji wa kwetu. Natangaza katika mji wa kwetu, mji ambao haujawahi kutetereka, mji ambao haujawahi kuwa na masumbuko, haujawahi kuwa na watu maskini, haujawahi kuwa na watu wakumba wala matasa, haujawahi kuwa na watu walioumwa presha wala BP wala ukimwi wala COVID. Mji wa kwetu, haleluya. Na utangaza kwa sababu nimejaa na furaha ya kutangaza kwetu. Kama wewe hauwezi kutangaza nyumbani kwenu, wewe ni mtumwa, lakini mimi ni huru. Natangaza kwetu. Hakuna milima kwetu, hakuna mabonde kwetu, hakuna upepo, hakuna kina kirefu, hakuna anigarikishaye kwetu. Nasema kwetu, haleluya. Nawatangazia kwetu ambapo Baba akiwepo juu ya kiti cha enzi asema, walio wake hawatolia tena. Haleluya. Ni sawa nikiwa natangaza kwetu katika hema la Bwana, kila aliye na shida leo, haleluya, shida yake imekoma. Natangaza kwetu, naendelea kuhabarisha habari ya kwetu, naendelea kuwajuza habari za kwetu nyumbani. Oh, kila mmoja hutangaza habari za kwao, na mimi natangaza za kwetu. Za kwetu hamna kuwaongopea, hamna uongo kwetu, hamna hali yoyote ya huzuni, bali kuna waliokuwa huru katika utumwa wao. Haleluya. Kuna watu huru ambao ni nyinyi. Bwana wa majeshi kama ishivyo ndivyo alivyo, awaweka huru katika mji wa kwetu. Haleluya. Bwana natangaza kwetu ambao kumenipa mamlaka ya kila nitakachokifungua duniani na kwetu mbinguni kimefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen, amen. Oh, amen, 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 amen. Haleluya. Nakutangazia habari za kwetu ili upate kufunguliwa mchana wa leo. Kwetu, nasema kwetu, nimejaa na furaha ya kuambieni habari za kwetu. Kama mji ule usingekuwepo nisingewaambia, lakini upo. Haleluya. Mji usio na mawaa, mji usio na giza, mji usio na watu duni, maskini waliofungwa, wote wako huru mchana wa leo. Oh, haleluya. Natangaza habari za nyumbani kwetu ambapo najua mwisho wa safari yangu nitafika. Haleluya. Natangaza habari ambapo nawaalikeni, ni nyumbani kwenu. Kila mmoja akiwa na utayari atafika. Haleluya. Na hamtofika mmechoka njiani, hamtofika mmechakaa njiani, hamtofika mavazi yamechanika njiani. Haleluya. Oh, natangaza mji wa kwetu, natangaza mji wa kwetu. Hamtafika mkiwa mmekondeana na mawazo na Na stress. Atakayeenda kwetu akiwa hana watoto hakuna. Haleluya. Natangaza kwetu ambapo hakutakuwa na mtu kiwete, hakutakuwa na mtu kiziwi, hakutakuwa na mtu kipofu, wote watatembea walio viwete. Vipofu wataona tena, viziwi watasikia. Hizi ni habari za kwetu. Mapepo na mashetani yatawatokeni yaliyowafunga. Oh, kwetu, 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 habari ya kwetu nikiwa naitangaza. Habari iliyo na matendo makuu, habari inayokata minyororo ya watu. Haleluya! Habari ya kwetu, asema katika kitabu cha Mathayo. Habari ya kwetu yenye mamlaka na uweza ambao yasema katika Mathayo 16 16 19 20. Habari ya kwetu, mamlaka aliyonipa Baba ninapotangaza habari ya nyumbani. Oh, asubuhi ya leo, mchana wa leo, naona watu ambao hawana mawaa katika hema la kusanyiko. Habari ya kwetu iliyonipa mamlaka ya kutangaza kwetu. Oh, Mathayo 16 mlango wa 19 hadi 20. Habari ya kwetu leo, habari ya kwetu napowatangazia kwetu, ninajua anayeniruhusu niyatangaze haya, na leo lazima yatimie kwako. Soma Mathayo
Mathayo
16 mlango wa 19.
Inasema,
Inasema,
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
asema Bwana wangu, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
na lolote utakalolifunga duniani
lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni, lolote utakalolifungua duniani
lolote utakalolifungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaleteeni habari za kwetu. Hizi ni habari za kwetu kwa ufunguo maalum. Haleluya. Kwa sauti maalum, kwa njia maalum, kwa sababu ni wiki ya kutangaza mji wa kwetu, ni mwezi wa kuwatangazia kwetu, ni saa ya kwetu kuamuru. Oh, haleluya! Matendo makuu na makubwa na maajabu kutokea katika taifa hili, asema Bwana wa majeshi aliye Mungu mkuu, kwa mamlaka ya mwana kondoo aliye hai, yule ambaye ndugu yangu Yohana katika Injili akiwa ametobolewa macho, akiwa ametupwa katika kisiwa cha Patmos, amekaa na wanafunzi akiwa anawaambia habari za kwetu, akiwa anatarajia na kutazamia mji ule. Ghafula macho yake yakafunguliwa. Haleluya! Akaingia akaona mji wa kwetu, akaona kundi kubwa la malaika wanakaa wanaangaliana, kila mmoja anaangalia, mbingu ikiwa kimya, hakuna aliyesema wala aliyefungua sauti. Akikiona kitabu kimewekwa, hakuna aliyejitokeza kukifungua kitabu kile. Jina la Bwana libarikiwe. Na watangazie habari za kwetu ambao ni kwenu nyinyi, kwa baadaye mtaishi. Haleluya! Huku alikwenda kuwaandalieni makao, mtafika. Msifikiri ya kwamba mtafikia nje, hapa mtafikia katika makao aliyoyaandaa. Yohana akiwa ametobolewa macho, lakini macho yake yakafunguliwa, si yaliyotoboka. Na habari hizi haziendi kwa macho ya nyama, haziwezi kuonekana kwa macho haya mlionao yanayotafuta Gari, yanayotafuta shekeli, yanayotafuta kujenga, yanayotafuta kununua magari, kununua mamerikebu, kununua ndege. Hapana. Habari hizi ukitaka kuzijua kamuulize Yohana. Yohana macho yake yakafunguliwa tena, akaona nyumbani alipokuwa akistajabu, akilia, akiuliza mbona hakuna akifunguaye kitabu na kuvunja mihuri. Ghafla akaona nuru kubwa imesimama. Alipokuwa akitazama, yule ametobolewa macho ya wanadamu. Haleluya! Kama hivi macho yako hayaoni, oh, unaambiwa mambo yamekwisha, lakini unaona mbona hayajakwisha? Kwa sababu macho yako hayafanya nini? Hayajaona. Wakati nilikuwa nikiwatangazia habari ya kwetu, nilijua utaipokea useme nimesikia habari mpya ya kwetu, lakini kwa sababu bado una sita sita, na mtasita sita mpaka lini? Huko ni nyumbani kwenu. Haleluya! Hakuna huzuni, hakuna mawa, hakuna vilio, hakuna misiba, hakuna magonjwa. Oh, kwetu kwetu. Yohana akaona nuru kubwa imesimama. Ghafula akamwona mtu aliyevaa vazi nyeupe limeng'aa sana, tena sana, na nywele kama sufu. Nywele sufu ni kama hizi tulizo nazo, nyeupe zenye mvi. Bwana asifiwe. Mzungu hajawahi kuwa na sufu, ana nywele kama katani, lakini tunazo nywele kama nini? Kama sufu. Yohana akaziona zinang'aa na meno meupe. Yohana akastaajabu, akiwa analia, akasikia malaika mmoja katika wale malaika wakuu anamwambia Yohana, unalia nini? Akasema, kwa sababu sijaona aliyekifungua kitabu kile. Ghafla akasikia sauti inasema, asifiwe atukuzwe Mungu, haleluya, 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 haleluya mbinguni, kwa sababu mwana kondoo wake ameshinda kifo na mauti. Yohana akataharuki, haleluya. Yohana akashtuka, Yohana akawa mwenye kushangaa. Ghafla akamsogelea, tumwambie Yohana, ni mimi, usilie, ona mikono yangu. Akamwonyesha mikono yake jinsi ilivyoangikwa mtini, sio msalabani, mtini, jinsi ilivyotobolewa. Haleluya, amen, amen, amen. Akasema, ni mimi Yohana, usilie. Haya, nenda ukawaambie ndugu zako kwamba nipo hai. Yule aliyekuwepo amekuwa tena, yule aliyekufa yupo hai. Kisha akaona mwana-kondoo ameingia katika ufalme wake, amekichukua kile kitabu ambacho kilikuwa na matatizo mengi, kimejaa mihuri. Kama hivi wewe maisha yako ni kitabu ambacho kimejaa mihuri. Kila kukicha ukiamka unajiuliza, ni nani atakifungua kitabu hiki na kuuvunja muhuri huu? Ni nani awezaye kufungua? Oh, haleluya! Haya tunayoishi duniani si ya macho, ya macho. Haya tunayoyaona ni ya macho ya nyama, lakini ninayo kushuhudia si ya macho ya nyama. Tunayoyaona ya maji, mafuta, sabuni, chumvi, hayapo katika mji wa kwetu. Kwetu hakuingii vitu vinyonge, kwetu hakuingii vitu viharibikavyo. Oh, mafuta yanaharibika, maji yanachacha, oh, udongo unaharibika kwa sababu unaweza ukapata mmomonyoko. Haleluya. Oh, soda zinaharibika, chupi zinatatuka, oh, asali inaharibika. Haleluya. Lakini haya ninayokuambia, Yohana alipoyaona, oh, akastaajabu. Akaona ni mji wa raha, mji unang'aa kama dhahabu. Oh, dhahabu yake ni safi. Akaona taa za mji ule si hizi tunazoona kwa macho ya nyama, ni nyota kubwa zinazong'aa, almasi za ajabu. Yohana akastaajabu. Kisha mwana-kondoo akasimama, akakifungua kile kitabu. Kama na mchana wa leo, asubuhi ya leo, haleluya, ameyafungua, oh, amefungua yale maisha Yaliyokuwa hayawezekaniki kabisa ameyafungua mchana wa leo. Haleluya. Amefungua kitabu cha maisha yako, kwa sababu Yohana alimuona. Na mimi nakwambia habari za kwetu, sikwambii habari za Tanzania, hapana. Zitakuchosha na zimesha kuchosha. Ndio maana unalia kila siku na mateso, unalia na shida, unalia na ada, unalia na kodi, unalia na afya, unalia, unalia, sina kazi, sina ndoa, sina, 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 sina. Hizo si habari za kwetu. Haleluya. Habari za kwetu hamna mapungufu kama hayo. Hayo ni ya Tanzania, hayo ni ya dunia hii. Habari ya kwetu, oh, hamna jambo la kujiongeza, hapana. Kwetu hamna nyongeza. Oh, kwetu hamna maji, kwetu hamna mafuta, kwetu hamna soda, kwetu hamna chumvi, oh, hamna vitu hivyo. Oh, kwetu ni kitabu kinachofunguliwa cha kuvunja mihuri. Haleluya. Cha kuvunja nini? Mihuri. Ndio maana akamwambia Petro, nimekupa ufunguo wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Mathayo ile anasema nimekupa ufunguo wa mbinguni, inamaanisha ufunguo wa nyumbani kwenu. Tupo pamoja? Anasema nimekupa ufunguo wa nyumbani kwenu, ili utakapokuwa ukizamiria nyumbani ufike, usifikie nje. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifika utafungua, utaingia katika mji uliofunguliwa kitabu na kuvunja mihuri yake, sio kukupa vitu. Mji ambao umeshafungua kitabu kile na mihuri imevunjwa. Tena chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na huko nyumbani mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Leo yale matatizo yamefungwa duniani. Leo ile shida ulionayo imefungwa duniani. Leo ziki unayopitia imefungwa duniani. Leo tabu ulionao imefungwa duniani. Nawaambia habari za kwetu. Oh, hivi nikiwa nasema malaika wanasikia. Oh, wale wachukua taarifa wanajua ya kwamba anayetangaza mji wa nyumbani anaanza kufunga mambo duniani. Haleluya. Nafunga hali unayoipitia hapa duniani na mbinguni imefungwa. Haleluya. Na wafunga watesi wako hapa duniani na mbinguni wamefungwa. Namfunga yule mtu wakati, yule dalali wa maisha yako. Leo namfunga hapa duniani na mbinguni amefungwa kama ishivyo Jehova. Haleluya. Ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa imekuwa, kwa sababu nasimama katika mji wa kwetu. Sisimame katika mambo ya wanadamu, nasimama katika nchi yenye kitabu kinachosomeka. Oh, nchi iliyovunja mihuri. Nafunga magonjwa wakiwa wanakutangazia hofu na mashaka ndani ya hili taifa, nafunga hali ya hofu yote katika jina la Yesu. Hata ikiwepo kinywani kwa yeyote, nafunga hali hiyo. Nchini kwetu kuna mamlaka ya kufunga na kufunga. Hapa kwanza ninatangaza kufunga, kwa sababu usipomfunga adui atakurupuka akuvamie. Leo nafunga uchawi wa nyumbani kwenu. Haleluya. Natangaza mambo ya nyumbani kwetu kwa sababu yana mamlaka, yana uweza, yana nguvu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa nayatangaza haya, najua yanaishi ndani ya watu, najua yanamfikia mtu. Oh, haleluya. Aliyeyapokea kwamba leo nyumbani yale yanayonitatiza yamefungwa, asimame ashangilie. Asimame ashangilie. Yale ya nyumbani leo, mchana leo yamefungwa hapa duniani na mbinguni yamefungwa. Haleluya. Amen, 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 amen. Tangaza amen nguvu. Haleluya. Amen, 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 amen. Tunayafunga leo hapa duniani na mbinguni nayafunga, kwa sababu ufunguo ninao. Ufunguo ninao. Ufunguo ninao. Ufunguo wa nyumbani kwetu ninao.
Na yafunga duniani. Yale matambiko ya nyumbani narudia nyumbani kwa baba na mama, kukiwa na mashangazi, kukiwa na wajomba, kukiwa na yeyote yule, babu mdogo, babu mkubwa, haijalishi ni nani anainuka leo na mfunga kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa uweza wa nguvu ya ufunguo ule aliyosema nimekupa ufunguo wa mbinguni. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia ushindi wako. Shangilia mpenyo kwako. Shangilia kutoka katika vifungo vya watesi wako. Wote waanguke, wewe usimame utembee. Amen, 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 amen. Natangaza kwetu na naamrisha mamlaka ya kwetu ikawavae nyote. Amen. Unaweza kukaa. Bado naendelea kutangaza kwetu, kwa sababu kwetu kuna mambo mengi. Kwetu kama yasingekuwepo nisingewaambia. Amen, amen, amen. Kwetu kuna baraka, kwetu kuna mali, kwetu kuna afya, kwetu kuna ongezeko la watoto, kwa kuwa baba yetu kasema zaeni na kuongezeka mkaijaze nchi na kuitiisha. Juu ya wote warukao uwatiishe, juu ya wote watambao uwatiishe. Haleluya. Iwe mapepo, iwe majini, yote yatiishwe mbele yako. Natumia ufunguo kwa sauti ya mwombezi na kaka mkuu, nimekupa ufunguo wa mbinguni, na mimi natangaza kwetu mbinguni. Hizi si habari za mwanadamu, sio mafunuo ya mwanadamu, sio habari za kukuambia oh, kila keki siku yako imekombolewa. Komboa siku yako katika mji wa mbinguni. Amen, amen, amen. Kama chochote utakachokifunga hapa na mbinguni kimefungwa, leo kesi ulio nao kwenye maisha nimeifunga. Haitoinuka mara ya pili hapa duniani kama mbinguni. Leo nafunga kwanza zile ajenda za siri ambazo usizozijua, lakini kwetu panajua. Haleluya. Kwetu panajua ajenda za siri zipo kwenye maisha yako, na leo zimefungwa, hazitosimama tena. Hakutokuwa mtesi kwenye maisha yako. Wengi utasikia taarifa, utazipata taarifa. Atakainuka kwa hila hatoendelea kupumua, hatohema mara mbili. Nasema habari ya kwetu. Haleluya. Nikiwa ninaitangaza, ni lazima viwete watembee, kwa sababu ni habari ya kwetu. Viziwi wasikie, vipofu waone. Haleluya. Habari ya kwetu. Sitangazi habari ya chumvi, kwa sababu chumvi ni kitu kiharibifu, na katika mji ule hamtoingia vitu viharibifu, hamtoingia vitu vinyonge. Hata nyinyi mkiwa wanyonge hamtoingia. Lakini nawatieni moyo ili msiwe wanyonge, mwe watu wenye nguvu kwa kuuteka ufalme. Mwe watu wenye ufunguo. Mnapofungua yanafunguka mbinguni, mkifunga yanafungwa duniani na mbinguni. Haleluya. Kwa kuwa wenye nguvu ndio watauteka ufalme, sio watu wanyonge, sio watu ombaomba, sio walionukia mafuta ya mzeituni, sio waliomiminiwa sijue soda, sio waliovishwa chupi ya upako. Hapana, watu wenye nguvu kwa kuuteka ufalme, watu wenye nia wa kuipata ufunguo. Wakiwa wanafunga vitu vinafungwa, wakiwa wanafungua vitu vinafunguliwa. Ndio maana kwa maagizo tu unayaona mepesi, lakini si mepesi. Kama inaweza ikamua mtu akaacha ajira, si mepesi. Kula kwako kuna husiana nini na ajira ya mtu? Lakini unasema moyo wangu ninakuburudisha ili huyu nisiyempenda aondoke. Ndiyo neno la kula mbele ya watesi wako, mbele ya adui yako. Bwana asifiwe. Amen, amen. Moyo wangu burudika mbele ya mtu asiyenipenda. Saa yake ni chache. Jinsi ninavyohesabu kula, na siku zinahesabika mimi kuendelea kumuona, ni lazima atang'oka mbele yako. Hizo ni habari za kwetu. Haleluya. Si habari za Tanzania, kwa sababu hakuna habari kama hizo. Habari zilizopo Tanzania ni kuwakanyagisha mafuta, ni kuwaogesha maji ya moto, Ni kuwapa vitunguu, ni kuwapa chupi, ni kuwaogesha soda, ni kuwaogesha blackcurrant. Lakini habari za kwetu ni kushika ufunguo. Haleluya. Ukisimama na ufunguo, shetani anatetemeka. Ukisimama na ufunguo, majini yanatetemeka. Ukisimama na ufunguo, vinyamkera vinatetemeka. Ukisimama na ufunguo, umaskini unasema bosi, basi tena sitakiwe kuishi kwako, kwa sababu ni ufunguo wa mbinguni. Wewe una lazima ujiulize, hivi siku zote ninazoishi nina nini dunia? Ninataka nini? Mamlaka gani niliyo nayo? Hata sisimizi usiku tu akinipita ninashtuka, ninaanza kukemea kemea, kwa sababu huna nguvu. Amka muangalie, ni sisimizi wamejaa sana, wametoka wapi? Kama ni wa kuwaua ua tu, kwa sababu ni mamlaka yako umepewa, kuwamiliki, kuwatawala na kuwatisha. Bwana asifiwe. Mtu asikutishe, nyumbani kuna majini, nyumbani kuna uchawi. Haleluya. Oh, maandiko yasema nini? Hakuna uchawi kwa wale walio katika Bwana. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala mwana wa Yakobo wala mjukuu wa Yakobo wala kitukuu wa Yakobo. Haleluya. Oh, hakuna mchawi kwa wale walio katika Kristo. Nani mchawi? Kila siku nawaambia kama shekilangu wako mmoja ajitokeze aseme mimi mtumishi ni mchawi, nimeshindikana. Hautokaa ndani yake. Haleluya. Utamtoka kwa wakati ule ule, na wenyewe wakiwa wanasikia wanajua limeanza tena kutangaza habari za nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwetu kuna moto unaochoma matunguli, mairizi na mapepo yote. Haleluya. Shetani na mashetani wanajua, majoka makubwa kwa madogo yanajua. Haleluya. Nikiwa natangaza nyumbani kwetu, nikiwa na hasira ya kuona ndugu zangu wanateseka, na utumie ufunguo alionipa Baba kufunga kwanza kesi ulio nayo, kufunga madhara ulio nayo. Natamka katika Bwana kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, hautaonewa tena, hautovamiwa tena, hautoshtakiwa tena. Leo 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 mbele ya madhabahu hii, kesi yako, oh, kesi yako, nasema kesi uliyokuja nao imefutwa. Haleluya. Kama ni kazini, utashangaa yule aliyekuwa Farao mbele yako hutamuona kamwe hata milele. Kama ni kwenye biashara, hata kama kulikuwa na roho ambayo imenuiwa, oh, watu wakiwa uchi, oh, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naye alikuwa yupo uchi pale mtini. Haleluya. Akafuta wote wavaa uchi, akajitwisha huzuni, sisi tupo huru. Na watangazia habari za kwetu. Yohana aliona mihuri imevunjwa. Kwa nini wewe bado? Kwa nini bado? Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Na yafungua yale maisha yaliyofungwa hapa duniani na mbinguni imefunguliwa. Nafungua uchumi uliofungwa hapa duniani na mbinguni. Sema amen ya nguvu. Ipokee amen ya nguvu. Oh, haleluya. Nafungua afya iliyofungwa hapa duniani na mbinguni. Natumia ufunguo wa nyumbani. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, mbele ya watesi wako ameandaa meza mbele ya watesi. Wataona hata kama ndo miaka mwaka wa 60, mwaka wa 50, ataona, wataona, watashuhudia, wanasema huyu ndiye kijumbe, huyu ndiye fulani, huyu ndiye, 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 huyu ndiye. Haleluya. Ni nyinyi ninaowaambieni, ni nyinyi mlio chini ya dari hii kwa wakati huu, nikiwa natangaza kwa mamlaka ya ufunguo wa nyumbani kwetu. Hakuna milima kwetu, hata hakutosimama mlima wala kijilima kitang'oka. Haleluya. Hakutakuwa mabonde, yote yatasawazishwa. Haleluya. Hata kama ni upepo, waulize Petro, uliza Yohana, Marko, wakati anatembea juu ya bahari, kulikuwa na upepo, kulikuwa na mawimbi, kulikuwa na zoba. Alipopanda akanyoosha mkono, upepo, mawimbi, tufani, dhoruba zikakoma. Kwa nini zisikome kwako? Natangaza mamlaka ya nyumbani, nayatumia kwa sababu ninayo, nayatumia yanayonyamazisha matatizo kwa matatizo ya kizazi kwa kizazi.
Ya kurithiana. Leo nayafunga duniani na mbinguni yamefunga. Hutorisi tena maisha ya mtu. Ni lazima uwe wewe, kwa sababu ulipozaliwa haukuja na mtu yule, ulikuja peke yako ukiwa uchi, na siku ya kuondoka hautaondoka na mtu, utaenda peke yako. Leo yule mtu ambaye ndiye anayesema mimi ndiye fulani, mimi ndiye, mimi ndiye, leo namfunga hata kaa afunguliwe mpaka Yesu arudi. Amena. Ni mwezi natangaza kwetu, ni mwezi kila mmoja ataona uheri kwa utele. Haleluya. Hakuna kapu la unga litakauka, chupa ya mafuta haitokoma, chupa ya chumvi sio chumvi ya upako, chumvi uliyonunua stoko nyumbani haitakoma. Amen, amen. Hakuna watu maskini hapa leo. Umaskini umefungwa duniani na mbinguni. Hatuwezi enda katika mji uliojaa dhahabu tukiwa maskini. Mungu hana watoto maskini. Mungu hana watoto mafukara. Hana watu wa aina hiyo. Mungu ana watu wenye nyuso zilizong'aa, nyuso zilizopendeza. Ndiyo maana hata kama ni jengo limesaulika na kwambia likarabati, likisha karabatiwa lina karabati na ule mtaa na maisha yenu yanasimama. Nalipomwambia huyo mama karabati nyumba, hakuelewa nilichomwambia. Anabaki anajiuliza, mbona sasa sione? Kwa macho yako ya nyama
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.